Mwa vitu ambavyo vimeenda viral sana ni pamoja na taarifa kutoka Kenya.
Kuna mtu amenifurahisha sana hapa.
Ehe, taarifa ya bwana Khaligraph Jones, Papa Jones.
Ah.
By the way, mimi nimependezwa anachokifanya Papa Jones. Papa Jones amesema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wasanii wa kibongo wanafeli ni kwamba hawajui kuchana, alafu kingine ni kwamba hawajui hata kudrip, yani ukiwaona wanavyovaa, yani hawavai, hawapendezi.
Ah. Kwamba ndio
Unajua zile kwa ndio maana kwanza wako busy na mapiano, na akatoa masaa 24. Kama kuna rapper yote anaweza kumjibu, basi atafute beat kali la hip hop achane.
hivi umemsikia Rosa Ree?
Rosalia amefanya balaa mle. Watu wame
Nasikia kuna mtu anajaribu kuvuka boda. I'm the best rapper in Africa.
Rosa Ree bwana, ikumbukwe siku 5 zilizopita Papa Jones pia Khaligraph Jones alishinda tuzo ya wimbo bora wa hip hop East Africa.
Oh yeah.
Kwenye hiyo ngoma ni ile ngoma ya Kwame ambayo amefanya na Harmonize. Harmonize jana alivyoona Papa Jones ameandika vile, akamrudia, akamwambia bwana, akasema nimekubless kabisa, hiyo hadi umepata hiyo tuzo. Sikutegemea kama ni mimi kukubless wewe upate tuzo kiasi hiko, eti unaweza kaja leo ukaanza kuwadharau brothers zangu ambao wapo kwenye hii game.
Yani.
Unaanzaje kuwadharau brothers zangu wakati mimi nimekubless wewe verse mle ngoma ambayo umeshinda tuzo ndo unatambia. Akasema kabisa kwamba yeye anachoamini kwamba kuna watu kama kina Professor J, akamtagi pale, akasema kuna watu kama kina Country Boy wanamkalisha vibaya mno.
Yeah.
Akasema huwezi kusema eti kupitia collaboration ambayo nimekupa mimi kwamba wewe ukarelax kwamba yeye ni mnoma wakati umetumia ubavu wangu. Konde kachafukwa.
Ah, yeah.
Konde atakalo linakuwa.
Sema Kali ameweza kuingia kwenye nini semeje, kwenye headlines za Bongo.
Ama kwa hakika.
Hakika kama ni hiyo ndio ilikuwa ni target yake, basi amefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Niliona pia Hanscana aliweka clip ya Khaligraph Jones akiwa anachana.
Ameshambuliwa? Ameshambuliwa sana.
Khaligraph Jones alivyochana afu mbele yake clip kinavyoishia akaweka clip ya Billnass akiwa anacheza ile amevaa ile madubu manguo fulani makubwa. Hapa akasema bwana Khaligraph, tusamee sisi wa Tanzania kwa sababu huyu unayemuona hapa alopiga ile piano ndo anashikilia ile tuzo ya msanii bora wa hip hop.
Oh, jamani eh.
Au bwana. Sasa Madi Schneider, Madi bwana amesema kwamba Papa Jones yupo sahihi, hakuna anayemuweza kwa sasa, maana rappers wenu mnaowaaminia wameamua kuimba mapiano. Madi bwana ameendelea kuunga. Nafikiri
Lakini pia kuna yes, Madi, lakini pia jana nilikuwa nasikiliza The Cruise, msikia P Mawenge pia amekubaliana na Papa Jones.
Sure.
Yeah, lakini kuna ambao wako naye sawa na kuna ambao wanasema ah, blaza, mbona kama vile unataka kuvuka boda bwana. Sasa sijajua imekuwaje. Lakini mwenyewe si ameandika wasanii gani ambao hawamwezi au Johnson aliandika?
Papa Jones yeye amechukua list ya wasanii wa ndo anawaweza.
Alisema kwamba Lunya na MX kwamba yani at least kwa sababu ako na collab nao.
Kwa by the way.
Bana, hiyo kitaalam tu nzuri kwa sababu show game inachangamka. Wakenya walikuwa kama wamelala sana nao bana.
For sure.
Tumewaburuza jamani.
Mmeburuza vya kutosha.
Top 10 9 wa Tanzania.
Kwa hiyo mchizi alivyorudi hivi amerudi poa sana na kuna makolabo mengi si tushampa.
Yeah.
So Harmonize tu, kuna Ola, unakumbuka Ola
Sure. Kafanya na Konde Boy.
Ola,
Olai,
yuko na Christian
wendea.
ola.
Bella.
Sure.
Hebu tafuta Ola bwana.
Ilikuwa poa sana.
Noma sana.
Hivi ninavyokuambia, Songa tayari yuko studio. Anataka kuzungumza naye kidogo na ametoa jina la wimbo umeshatoka. Anasema wimbo utaitwa Kali Sio Jones. Alafu ametoa picture akiwataka wakala graphics kutengeneza cover hiyo ngoma. Mpaka saa 7 mchana huu anasema itakuwa tayari imeshatoka.
Ishatoka.
Kwa hiyo tutafuatilia tuone kama tayari hiyo kazi itakuwa imeachiwa. Alafu tusikize tena maoni ya Kali Jones.
Na wakati.